Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko mkononi, tunawapongeza.
Na mtazamaji wa TBC, nipo katika banda la wakala wa majengo TBA hapa katika viwanja vya Nane Nane Nzuguni jijini Dodoma. Nako tumekuja kufahamu nini ambacho amekuja nacho hapa katika maonyesho haya.
Na sisi kama wadau wakubwa katika sekta ya kilimo, wa uvuvi na mifugo, tumeweza kuonesha miradi yetu mbalimbali ambayo tunaitekeleza kwenye sekta hiyo. Tukianza kwenye sekta ya kilimo, sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania tumeweza kusimamia ujenzi wa magara ya kisasa ya kuhifadhia nafaka, ambayo hayo magara ya kuhifadhia nafaka tumeweza kusimamia ujenzi huu katika mikoa takribani 8 hapa nchini. Nikiweza kuitaja baadhi ya mikoa ambayo tumesimamia ikiwemo hapa hapa Dodoma, Ruvuma, Katavi, Songwe na baadhi ya mikoa mingine ambayo sijaitaja, ila jumla ya mikoa ni mikoa 8. Lakini pia katika sekta ya uvuvi, sisi kama Wakala wa Majengo tumeweza kufanya usimamizi katika mradi wa uzalishaji wa vifaranga vya samaki wa maji chumvi katika mkoa wa Mtwara katika eneo ambalo linaitwa Msimbati. Pia Wakala wa Majengo Tanzania katika sekta ya mifugo tumeweza kutekeleza ujenzi wa mradi wa mnada wa upili wa mifugo ambao tumeujenga katika mkoa wa Geita Buzilayombo. Kwa sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania ni wadau wakubwa katika sekta ya kilimo, ikiwemo pia tumeweza kufanya usimamizi wa jengo la Wizara ya Kilimo katika mji wa serikali pale Mtumba, Dodoma. Kwa sisi Wakala wa Majengo Tanzania tumepata fursa nzuri ya kualika wadau mbalimbali ambao waliweza pia kutembelea katika banda letu na kuweza kuona miradi yetu hiyo mikubwa ambayo tunaifanya na kwa ufanisi mkubwa sana. Hivyo sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania tunawashukuru pia wadau wote ikiwemo wawekezaji ambao walifanikiwa kutembelea katika banda letu la Wakala wa Majengo Tanzania na kujionea miradi mbalimbali ambayo sisi kama Wakala wa Majengo Tanzania tunaitekeleza. Kwa hiyo tunawakaribisha pia mwakani katika maonyesho yajayo ambayo sisi kama Wakala wa Majengo tunatarajia pia tutashiriki katika kuonesha miradi yetu mbalimbali.
Vipi uwekezaji katika wakala wa majengo TBA?
Wakala wa Majengo Tanzania TBA tunayo maeneo ambayo tumeainisha katika mikoa mbalimbali, kwa maana ya mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dodoma, mkoa wa Mwanza, ambayo ni maeneo yako tayari kwa ajili ya uwekezaji. Hivyo tunawakaribisha Watanzania, tunawakaribisha wananchi waweze kujionea ni maeneo gani ambayo yako tayari, ambayo wanaweza kuwekeza pamoja nasi kwa ajili ya ujenzi wa majengo ya kibiashara hasa katika maeneo ya katikati ya miji. Ndiyo.
Sasa uwekezaji huu unawapa tafsiri gani kama TBA?
Na kama TBA tumekuwa tukifanya ujenzi kwa maana ya nyumba za makazi, lakini tunayo maeneo ambayo yako tayari kwa ajili ya kuwekeza kwa maana ya kujenga majengo makubwa ya kibiashara. Kutokana na mabadiliko ya kisera, tumeona ni fursa kwa wananchi kuweza kujumuika na kuwekeza pamoja nasi katika maeneo haya.
Kwa hiyo uwekezaji wenu ni rafiki sana.
Ni rafiki sana. Ndiyo.
Kwa kweli maonyesho haya ya Nane Nane tukiwa katika kilele, tunashukuru kwamba tumeweza kuwafikia watu wengi. Tumewafikia, tumetoa huduma, tumeonana na wateja wetu, tumeweza kupokea maoni yao, ushauri ambayo tunaamini kwa kupitia hayo maoni ambayo wameyatoa na ushauri pamoja na huduma ambazo tumezitoa, tutafanyia maboresho sehemu nyingi sana katika Wakala wa Majengo Tanzania. TBA tuna ofisi ambazo zinapatikana mikoa yote Tanzania, Tanzania bara, wanaweza wakafika wakahudumiwa. Lakini vile vile TBA kutokana na utandawazi sasa tunapatikana pia katika mitandao mbalimbali ya kijamii.
Mfano mzuri wa mambo ambayo wanayafanya ukiuangalia huu mji wa serikali Mtumba. Hii ni kazi ambayo imefanywa na TBA kwa ufanisi pamoja na usimamizi. Ni nyumba ambazo zimejengwa na kuishi, zitaishi muda mrefu sana. Kutoka katika banda hili la TBA, mimi ni Khalfan Binde, bila kusahau kama kawaida mpiga picha wangu ni Humphrey.
Tunawapongeza wakulima wetu leo, kazi yao kubwa wanayofanya mashambani, tangu asubuhi jembe liko mkononi,